Yaani of course kwa kweli hali ya sasa inatisha sana. Lakini bado tutarudi kusema kwamba wazazi tukae na watoto wetu vizuri. Wazazi tupate muda wa kukaa na watoto wetu kuwaeleza ukweli. Mtoto wa kike akishabarehe lazima uongee naye. Hata vivyo vivyo mtoto wa kiume akibarehe lazima uongee naye. Umweleze tu transparent maisha yalivyo. Wazazi tukae, tusikae tunaficha ficha mambo. Saizi hamna haja ya kuficha ficha mambo. Hali ishakuwa mbaya. Saizi inavyoonekana, yani mzazi anaanza kutamani bora nipate mtoto wa kike.
Kabisa.
Kwa sababu hali ya watoto wa kiume imeshakuwa mbaya. Kwani watoto wa kiume wengi wana tamaa. Sasa hivi imekuwa tamaa. Umesikia maneno ya range. Mtu mwingine anakwambia mimi ukikubali tuwe hivi na kununulia range. Range lenyewe anaisikiaga, hajakubali. Sikesha rubuniwa tayari.
Kabisa.
Ashakuwa alikuwa tena Juma, ashakuwa tena Mwajuma. Shughuli imekuwa mbaya. Kwa tujitahidi na nyinyi vijana, nawaomba punguzeni tamaa. Acheni mambo ya mtelezo, fanyeni kazi.
Kabisa.
Nawaomba, la sivyo tutakuwa na kizazi kibaya tunakokwenda. Miaka 10 inayokuja tutakuwa na wanaume wa aina gani? Mimi niko nawaza. Na hii yote ni za wafu wanavaa vinjunga vya hapa. Unaambia kitu gani? Mwanaume mzima unavaa vinjunga vya hapa. Unataka nini? Si nguo ziko tu nzuri za kufanya unakuwa mwanaume unapendeza. Kaka kavaa suti hapo, umemwona? Ana shida gani? Si mwanaume. Unakuta na mwanaume anakwambia eti joto, joto gani? Sipendi. Tubadilike. Tunaenda kuleta, tunaamini tunaenda kutengeneza vizazi vya aina gani? Wanawake wenzangu pia, yani changamoto, yani mimi ndio hata nachoka kabisa. Mungu atusamee jamani, Mungu atusaidie. Tuendelee kufanya ibada na kumuomba Mungu sana kwenye majanga haya. Jamani, ndugu waandishi wa habari, msitoe tu habari za ajabu ajabu, nendeni mtoe habari hizi na kuambia watu dunia inaenda kuharibika. Sio ndio dunia inafika mwisho.
Maadili.
Mambo yameharibika huko mtaani, ndio usiseme.
Sawa, labda pengine rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, kwa sababu ni msanii na sanaa ni miongoni mwa vyombo vinavyotumika kunyoosha jamii na kukumbusha na kuburudisha. Labda rai kwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kuhusiana na swala la maadili.
Swala la maadili kwa kweli liko mikononi mwao na sisi wazazi na wananchi kwa ujumla.
Kabisa.
Ajitahidi kupiga kelele sana. Sheria ziwekwe.
Mtaji.
Wale sana unajua niutaje tena? Kaka yangu Mwana FA ajitahidi kuwaambia, unajua uzuri anaweza kufikisha ujumbe kwa aina nyingi. Magrupu yako mbalimbali anaweza katuita tukasema nini kifanyike ili kukomesha hii habari. Kuna hii sehemu, kuna mahali imeanzia haijajitokeza tu. Kule palipoanzia kwenye mfereji ndio tuje tupazibe kwanza kabla maji hayaja kupanda juu. Kwa hiyo tuko tamini, mimi binafsi niko tayari kama watatuhitaji tukae tuzungumze, what can I do? Tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kuliboresha hili jambo. Linaweza tukalipunguza hata si kulimaliza. Lakini watoto wetu wengi wanaangamia jamani. Mambo yamekuwa vululu valala. Nyumba mbili, nyumba tatu, vijana wa namna hiyo. Nyumba mbili, nyumba tatu, wanawake namna hiyo. Yaani sasa hizi unaona wananunuliana hadi magari. Wanavishana pete za uchumba, yani mambo anatia huzuni. Tutakuja kupata gharika la Sodoma na Gomora jamani, ndio tunakoelekea. Narudia tena, fanyeni kazi vijana. Hii yote ni kwa sababu hamfanyi kazi, mnataka mtelemko, na ukitaka mtelemko lazima madhara yakukute, lazima. Hakuna mwanaume mwenzio anataka kununua range umekaa tu. Asanteni, twende.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.